Kwa majina naitwa Mwalimu Moses Ludovico Kaigere, mkuu wa wilaya ya Butiama, lakini kwa tukio la leo namwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Kanali Evas Alfred Mtambi. Leo tulikuwa na zoezi la uzinduzi rasmi wa Nyama Choma Festival ndani ya mkoa wa Mara, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliamua zoezi hili tuweze kulifanyia ndani ya wilaya yetu ya Butiama. Kimsingi kwa nini aliamua tufanyie katika wilaya yetu ya Butiama? Ni katika kuomba baraka za baba yetu wa taifa ambao ni mwasisi wa taifa hili, ili zoezi hili la nyama choma liweze kubarikiwa, lakini ikaweza kufanyika katika wilaya nyingine ndani ya mkoa wetu wa Mara. Kwa hiyo ilikuwa lengo kubwa sana kuja kuanzishia hapa hizo kupata baraka, na ninyi wenyewe mtaamini kwamba namna ambavyo watu wamejitokeza, wachoma nyama zaidi ya 43, lakini tunaangalia jamii au wananchi ambavyo wamejitokeza kwa wingi mkubwa sana. Ni ishara tosha kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa amefanikisha zoezi hili kulizindulia hapa, na naamini kwamba katika wilaya nyingine litaendelea kufanyika vizuri sana. Kwamba kwanza niwakumbushe kwamba ilikuwa ni zoezi la siku 4 tu Mheshimiwa mkuu aliamua kulifanya, na ukiangalia mwitikio hii ni njia tosha kwamba katika matukio mengine ya Nyama Choma Festival yatafanyika kwa kiwango kikubwa sana, wananchi watashiriki. Lakini lengo ni nini la Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuanzisha Nyama Choma Festival? Mheshimiwa mkuu wa mkoa amelenga kuibua fursa mbalimbali za uchumi na kukuza uchumi wa mkoa wa Mara kupitia fursa ya mifugo yetu hasa ng'ombe. Tukumbuke kwamba mkoa wa Mara ni mkoa ambao kuna wafugaji wengi sana, na ukitazama ng'ombe za mkoa wa Mara ni nzuri, ni bora na zinazalisha nyama nzuri sana. Ndio maana ukiangalia katika mnada wetu wa Kiabakari, katika huko nyuma wamekuwa wakichoma nyama sana, lakini kwa sasa tumeamua kuiboresha na watu kuchoma sasa, sababu hii nyama inakubalika sana. Na mkuu wa mkoa alivyotembea ndani ya mkoa huu amejiridhisha kwamba katika kutembea nchi hii miongoni mwa mkoa ambao una nyama bora ni mkoa huu wa mkoa wa Mara. Na ndio maana ameamua kutangaza hii nyama ya Mara ili siku ya siku wawekezaji waje kufika ndani ya mkoa wetu wa Mara, lakini pia kuhakikisha kwamba hata ngozi zetu hizi za mifugo yetu hasa ng'ombe zinakuwa na soko ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi, hasa pale ambapo wawekezaji watakuja kuwekeza. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amelenga kwanza kuwaita wawekezaji ndani ya mkoa wa Mara, lakini pia kuwawezesha wananchi kukua kiuchumi na kuendelea kufuga kisasa. Na ndio maana ukimsikia mkuu wa mkoa amesema kabisa nyama zetu hizi ni bora kwa sababu tu zinafugwa katika mazingira ambayo ni ya karibu sana, kwa hata inapochinjwa ng'ombe yetu ya mkoa wa Mara inakuwa inachinjwa kwa ndani ya mkoa huu, hazisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mbali zaidi, ambapo ukisafiri sehemu kubwa sana manake nyama inakosa ladha ile ambayo kimsingi inaweza kumfaa mlaji. Lakini hata tukiangalia nyama zetu hizi, wafugaji wengi, kwa sababu nyama zetu kwa ajili ya biashara kimsingi hawazipigi sana, wachapi sana minyeredi hii mifugo yetu ya ng'ombe hapa. Na ndio maana ukiangalia nyama ya mkoa ya Mara ikishachinjwa tu ng'ombe, nyama ina tabasamu, ina ladha nzuri, ina mafuta mazuri ambayo ni standard, yanatosha sana kwa mtumiaji ndani ya nchi. Lakini pia naamini kwamba hata nchi jirani kupitia hii Nyama Choma Festival tutangaza vizuri, watakuja kwetu kuweza kununua nyama, lakini nyama kwa maana ya nyama ambayo imesindikwa, lakini pia kwa maana ya mifugo yetu ambayo inapatikana ndani ya mkoa wa Mara. Lakini ukiangalia Mheshimiwa mkuu wa mkoa analenga pia wafugaji wetu hao waweze kufuga kisasa. Tumekuwa na watu wa ng'ombe zinazurura sana sehemu moja hadi nyingine. Tunaamini kwa mkoa wa Mara wengi wanajitahidi kufuga sehemu moja, lakini mkuu wa mkoa lengo ni kwamba wafugaji wengi waweze kufuga kisasa ili nyama yetu iendelee kuwa bora na kuuzika ndani ya nchi na nje ya nchi. Wangu kwa washirika ambao hawajafika, kwanza niwaambieni Nyama Choma Festival ni mwendelezo ndani ya mkoa wa Mara. Rai yangu na wito wangu, tuendelee kujitokeza katika mkoa wa Mara pale ambapo Nyama Choma Festival inaenda kufanyika ndani ya wilaya zetu hizi 6. Lakini kikubwa ni kwamba ndani ya wilaya yetu ya Butiama ni kazi endelevu, kila mwezi tutakuwa na hili tukio. Kwa rai yangu na wito wangu kwa wawekezaji wote, lakini pia kwa washirika ambao ni wataalamu kuchoma nyama, waendelee kuja ndani ya wilaya ya Butiama kuchoma nyama kila siku ya tarehe 6 ili tuendeleze kukuza wilaya yetu ya Butiama kiuchumi, lakini pia kijamii, lakini pia ni sehemu ya utalii. Watu wametoka sehemu mbalimbali ndani ya mkoa wa Mara wamekuja hapa, wameenjoy kula nyama, lakini pia kubadilishana hata mawazo. Kwa rai yangu na wito wangu, tuendelee kuitika kuja ndani ya mkoa wa Mara kwenye Nyama Choma Festival, lakini pia hususan kuja ndani ya wilaya yetu ya Butiama ili kuendelea kukuza wilaya yetu ya Butiama. Na niwakumbushe, wilaya ya Butiama kimsingi imepiga hatua kubwa sana. Nimewaambia mwanzo wakati nazungumza, Kwamba tunacho chuo kikubwa sana ambacho kinajengwa zaidi ya bilioni 102 imeletwa na ujenzi umefikia saizi ya 15%. Ni kasi kubwa sana. Tunategemea mwaka kesho kuwa na zaidi ya wanafunzi pengine 2000. Wote watahitaji kula, watahitaji kunywa, watahitaji kulala, lakini kikubwa wataendelea kushiriki katika hii tukio la Nyama Choma Festival. Ndio maana tunasema kwamba wawekezaji waje kuwekeza kwenye nyumba, kuwekeza kwenye hostels, kuwekeza kwenye lodge, lakini pia kuwekeza kwenye biashara nyingine. Butiama na mkoa wa Mara vimefunguka. Ni wakati nazunguka ndani ya mnada huu nimeona kuna watu wengi sana. Hawa watu hawajaja hivi hivi. Nitumie fursa hii kuwashukuru wadau, wadhamini ambao wamejitokeza. Tunajua Mzee Zakaria ametoa gari ikaleta watu kuja kushiriki hili zoezi, ikiwa ni sehemu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo nawapongezeni wote wadhamini ambao wamejitokeza. Tunao watu wa Tigo, tunao watu wa Posta, tunao watu binafsi kina Nyeita, lakini tunao watu wa JKT, tunao wawekezaji wadogo dogo hawa wachomaji, nao ni wadau ambao wamekuja kujiunga kuungana na sisi katika kufanikisha tukio hilo la leo. Kwa hiyo niwaombe sana kwa niaba ya mkuu wa mkoa, na wapongezeni na nawaalikeni katika matukio mengine yote ya Nyama Choma Festival, tujitokeze kumuunga Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini ikiwa ni sehemu ya kunadi na kutangaza mkoa wetu katika fursa mbalimbali za kibiashara.
Naitwa Rehema Mohamed Yusufu, natokea kikosi cha jeshi 822 JKT Rwamkoma. Nimefurahi sana kuwa mshindi wa kwanza katika Festive Nyama Choma iliyofanyika katika mkoa wa Mara. Nimefurahi sana kwa sababu kwa mkoa wa Mara ndo mara ya kwanza nasikia kama kuna shindano la Festive Nyama Choma, haijawahi kutokea. Na nimefurahi kwa sababu yani kwa mara ya kwanza na nimekuwa mshindi, tumefurahi sana. Na isiwe ya mwisho tu, bali tunaomba kila mwaka tuwe na Festive Nyama Choma kama ilivyo mikoa mingine. Siri ya mafanikio ya ushindi ni vitu vilivyohitajika katika nyama choma. Kuna vitu vyao wamevihitaji, ikiwa usafi, mazingira ya nyama, uandaaji wa nyama, vitendea kazi kwa ajili ya kufanyia kazi kwenye nyama choma. Sisi vyote tumevitekeleza. Tutaendelea kuchukua ushindi na sasa hivi tutajipanga vizuri sana. Maana kwa sasa hivi ilikuwa ya haraka haraka, kwa hiyo na tumechukua ushindi. Tukitulia sasa hivi tunakaa na akili moja kusema kama mwisho wa mwezi au miezi inayofuata kutakuwa na shindano festival, tutachukua ushindi. Wito wangu kwa wamama wajitokeze kwa wingi, hii ndo fursa, kwa sababu unapofanya kitu kama hiki, hapo baadaye kama kutatokea kitu kikubwa labda cha mkoa au mikoa mingine jirani, tunatakiwa tuhusishwe. Kama ulichukua namba 1, 2, 3, lazima utawekwa kwenye kundi uende kuwakilisha katika mkoa wako. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwa wanawake, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi sana. Zawadi tuliyopata kwa mshindi wa kwanza, tumechukua pesa taslimu shilingi 500,000 na t-shirt.
Kwa majina anaitwa Fabian Story, nimetokea la Hoteli Kiabakari. Na mshukuru Mungu kwa mashindano yameenda vizuri, yameisha salama. Naomba kwa wale washiriki wengine, naomba wajitahidi kujitokeza kwa wito. Mashindano ni mazuri ya utangaza, sisi kama mashefu wachoma nyama tunaomba wote wajitokeze kwa mwezi unaokuja tena kwa shindano lingine. Mashindano yatatujenga, yatufaa sisi tuweze kujitambulisha, tutoke ngazi za kiwilaya tuende za kimkoa na kimataifa. Tunashukuru kwa hili, japokuwa maandalizi, nimekuwa mshindi wa tatu nafasi ni jambo la kumshukuru Mungu. Maandalizi tulikuwa hatujajipanga vizuri kwa siku mbili tatu hivi, lakini tumekuja tumefanya vizuri, ni jambo la kushukuru, ni jambo la heri. Nashukuru nimekuwa mshindi wa tatu, nimepewa 150,000 na t-shirt hapa.
Christopher Marwa Siagi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Butiama. Kimsingi mimi pamoja na wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa ya wilaya tumekuja kushiriki Butiama Nyama Choma Festival. Lengo kubwa ni kumuunga Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyekuja wakati anafanya ziara yake Butiama, kuhamasisha ni kwa namna gani anavyoweza kutangaza nyama ya mkoa wa Mara, na hususani kama mnavyojua wilaya yetu ya Butiama ni wilaya ambayo ina wafugaji wengi wa mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo. Kimsingi nyama ya wilaya ya Butiama kama zilivyo nyama nyingine za mkoa wa Mara ni nyama tamu sana, nyama laini. Kama mnavyojua mifugo yetu haiswagwi wakati wa kuwasafirisha na hata wakati wa kufanya kazi. Kwa hiyo kwa nyama hii ya mkoa wa Mara iliyo laini, nzuri, tamu, tumeungana nasi kama Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuitangaza nyama hii ya mkoa wa Mara.
Kwa majina naitwa Peter Wanzagi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Butiama. Kwa kweli napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara ambaye ndiye mwanzilishi wa Nyama Choma Festival katika mkoa wa Mara, na tunapenda kushukuru sana kwamba ameweza kutoa kitu ambacho leo kimewachangamsha sana wanabutiama na wanamkoa wa Mara kwa ujumla. Ni kwamba Nyama Choma Festival aliibuni na kushauri katika vikao vyetu vya viongozi, na sisi tukalikubali wazo lake na kuweza kuja kuianzisha kwamba kwa tarehe ya leo ambayo ni tarehe 6 mwezi wa 6. Na kwa kama mnavyoona ninyi wenyewe, festival imefanyika vizuri sana na imefana vizuri sana. Maana wananchi wote wamekusanyika, vijana, wazee, wanawake, watoto na hata watu wazima wenye rika mbalimbali. Kwa namna hiyo ni kwamba tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, maana amewapa vijana mitaji, na mitaji hii ndio imekuja kuonekana leo katika eneo hili kwa kufanya biashara zao, kwa kuleta nyama zao. Wamenunua nyama, wamenunua mifugo, wamekuja wamechinja ng'ombe, wamechinja mbuzi, wamechinja kondoo, na festival imeenda vizuri sana. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Samia kwa kupitia mkuu wetu wa mkoa wa Mara Kanali Mtambi kwa jinsi ambavyo imekwenda. Lakini vizuri zaidi na kwa pongezi zingine, nipenda kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Kaegele, ameisimamia vizuri, ameorganize vizuri na tunaendelea vizuri na amemwakilisha vizuri mkuu wa mkoa.